الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ويا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله مع طاعته أيها الإخوة الأعزاء. كما قال الله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها إلى آخر الآية. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa baad. Jambo la mwanzo ndugu zangu, naihusia nafsi yangu mimi pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kila siku nasema na nitasema mpaka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atakapoondoa uwezo wa kusema kwamba mafanikio yetu sisi hapa duniani, maisha baada ya hapa, Allah subhanahu wa ta'ala hakuna sehemu alipoyaacha Allah subhanahu wa ta'ala ameyaacha katika kumcha yeye. Ukitaka mafanikio hapa, maisha ya makaburini, basi jilazimishe tu na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, sio Ramadhani tu, mpaka nje ya Ramadhani. Watukufu ndugu zangu, tukiwa katika tarehe 14 ya mwezi wa Shawwali, insha Allahu taala tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake, katupa neema nyingi. Katika neema hizo ni neema inayoendelea saizi, neema ya mvua. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nyeshelezo lililokuwa jema. Insha Allahu taala, mimi nimeandaa hutuba masharti ya kujibiwa kwa dua zetu, ndo kichwa cha hutuba yetu. Tunaomba sana dua. Je, tunavyoomba dua sisi sawa au tupo tupo tu? Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'an, katika surati Al-Ghafir, Allah subhanahu wa ta'ala anasema uduuni astajibu lakum. Allah subhanahu wa ta'ala kwanza anasema mie niombeni, kazi yenu nyie niombeni, alafu mie nitakupeni majibu. Lakini tena Allah subhanahu wa ta'ala katika sura nyingine Allah amesema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wati da'i idha da'ani. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, basi mimi nipo karibu, karibu mno. Hiyo ni ismu tafdhili, mimi nipo karibu mno. Ujibu da'wati dai, lakini najibu maombi ya muombaji idha daani, pale atakapokuwa ananiomba. Sasa je, sisi mbona tunaomba sana na shida inakuwa iko wapi? Sasa kuna masharti ya kufanya kwanza Allahu subhanahu wa ta'ala akupe kile unachokuwa unamuomba. Anasema ayuha almuslimun, inna du'a, enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tufahamu kwanza dua ni ibadatan adhim, ni ibada ambayo iliyokuwa ni kubwa sana, lakini sio adhimu tu, bal huwa a'dhamu min ibadat, bali ni ibada ambayo ni kubwa mno. Hiyo dua ndio ibada ambayo ni kubwa mno, kwa sababu mtu anajua ibada ya swala, mashallah, lakini swala yako imejaa na dua humo. Kama unakuwa mwenye kuisoma swala yako, unafahamu kabisa swala yako imejawa na dua. Ukianza tu takbiratul ihram, unaanza wajahatu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardi, ukifika hapo utaanza alhamdulillahi rabbil alamin, dua.
Kuna sehemu ukifika pale, iyyaka naabudu, wewe tu tunakuabudu, dua hiyo. Ihdina sirata, dua tuongoze katika njia iliyonyooka. Bado inaendelea sirata alladhina an'amta alayhim, hiyo ndio ibada hiyo. Manake hii dua tunapozungumza hapa ni ibada ambayo iliyokuwa kubwa mno, kila sehemu unayokwenda unakutana nayo. Sasa na tena kuna hadithi imepokelewa na Imamu Tirmizi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema adduau huwa ibada, dua ni ibada. Yapo makila yanayosema tena adduau mukhul ibada. Kuna makila ambayo yanasema bwana kwamba dua ndo ubongo wa ibada. Tunafahamu kazi ya ubongo katika mwili, lakini yapo watu makila akasema kwamba dua sasa ndo ubongo wa ibada zenyewe, kwamba vitu vingi sana vinaongozwa katika mwili na huo ubongo. Kisha sensi hapa kuna nanili, basi dua, unavyojua tunavyozungumzia dua, mtu hujue kwamba dua ndo ule ubongo wenyewe wa ibada. Kwa tunavyozungumzia dua sio kitu kidogo. Maisha ya Muislamu yametawaliwa na dua. Muislamu anatakiwa kabla hajalala asome dua. Muislamu anatakiwa kabla hajalala asome dua. Mtume Muhammad kamwekea utaratibu wa kusoma hizo dua. Kuna dua kabla ya kulala, ukiota ndoto mbaya, dua unatakiwa usome. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ukiota ndoto mbaya unatema mate upande wa kushoto, alafu kuna dua unatakiwa usome, ugeuze tena upande mwingine na usiisimulie. Ni dua. Unapotaka kula soma dua, bismillah. Mtume tena akasema kama ukisahau, sio kama ndio umesahau baada ya katikati, rudia tena soma dua bismillah fi awalihi wa akhirihi. Maisha ya Muislamu ni dua. Unataka uingie Baitul Khala, ambapo kuna baadhi ya watu wanaona Baitul Khala ni sehemu ya ovyo sana, lakini ndio sehemu ambayo ile, lakini kule huingii mpaka unatakiwa usome dua. Manake maisha ya Muislamu yanatakiwa azunguke na dua tangia anaamka, anakula, anavotembea mpaka anapolala. Muislamu huyu ni mtu wa dua dua. Sasa dua ambayo inayozungumza hapa ni yale matakwa yetu ambayo sisi tunataka kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiacha ule utaratibu wa maisha ambayo tumewekewa. Maana kuna dua nyingine tunazifanya ni kama utaratibu wa maisha kutukumbushia tu kwamba sisi ni watu wa dua. Ndo kila sehemu unapoingia msikitini unataka usome dua, unapotoka unataka usome dua, unapotoka nyumbani unataka usome dua, na unaporudi nyumbani vile vile unataka usome dua. Yaani Mtume ameweka ule utaratibu Allah Subhanahu kwamba nyie Waislamu, nyie ni asili yenu ni dua. Sasa dua ni ibada, basi ni maisha ya Muislamu. Sawa eh? Sasa Muislamu huyu ambaye anamtaka matakwa sasa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatakiwa ajue kwa masharti gani akiwa nayo. Kama tunavyosema siku zote, tukisema kitu masharti katika ibada yoyote, tunavyosema hichi kitu ni sharti, basi ujue hichi kitu ni lazima kukifanya, lakini kinatakiwa kifanyike nje ya ibada husika. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka swala, akaiwekea nguzo zake swala. Baada ya hapo akawekea masharti ya swala kwamba Muislamu anaposwali anatakiwa ageukie kibra. Haya ni masharti, hichi ni kitu cha lazima kukifanya. Maanake Muislamu huyu anapokwenda sehemu ambapo hakujawekewa utaratibu wa kibla ni wapi, basi cha kwanza aulize kibla ni wapi, hajistiri uchi. Yani haya ni masharti, lakini masharti hayo hayo yapo hata kwenye udhu. Kwa hiyo katika kila ibada unakuta kuna masharti. Mtu anataka kufunga, yapo masharti, anatakiwa awe Muislamu, anatakiwa awe masharti yake mengine. Ramadhani kama ndio mathalan ziwe zimekamilika siku 30 au siku 29 kwa utaratibu maalum wa kutangaziwa na mufti wa sehemu husika. Haya ni masharti. Kwa hiyo kila kitu katika ambacho kinamzunguka mwanadamu kina masharti. Sasa je, huyu Muislamu ambaye anajua kwamba dua ni ibada, muda mwingine tena ikawa ni ubongo wa ibada, huyu Muislamu anafahamu masharti ambayo anatakiwa ashikamane nayo yeye, ili anavokaa akamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe maombi yake aliyomuomba. Make wapo watu mimi kila siku naomba mimi tu. Umeomba kwa utaratibu gani? Uislamu ni dini ya utaratibu, sio dini ambayo imewekwa wekwa tu, ni dini ya utaratibu. Ukifuata utaratibu, walillahi alhamdu, Ukapita kwenye hizo njia. Wewe wakati unalalamika hivyo, kuna watu hawajajua nini ambacho wamemuomba Allah subhanahu wa ta'ala hajawapa. Kila wanachomuomba Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Katika hao kuna bwana mmoja alikuwepo enzi za Imamu Ahmad bin Hanbal. Huyu bwana alikuwa na utaratibu wake wa maisha, na akawa anasema kila kitu alichokuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala alimpa kila alichokuwa anamuomba Allah. Sasa akawa amemuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, mie naomba unikutanishe na Imamu Ahmad bin Hanbal. Imamu Ahmad bin Hanbal zamani ndio maimamu mkubwa, lakini sasa zamani hakuna picha. Sasa kama saizi hivi unajua hapa, kama unamtaka Sheikh Abasi ukimsearch YouTube pale YouTube unamwangalia katika chaneli yetu unamkuta, alhamdulillah, Sheikh Abasi Juma, picha yake ndio hivi. Lakini sahaba bwana wenyewe walikuwa kama anamsikia mtu tu, kwa sababu ya ule uchamungu wake na elimu yake, Imam Ahmad bin Hanbal hamfahamu. Sasa Imamu Ahmad bin Hanbal Allah subhanahu wa ta'ala akamtoa huyu bwana. Kila siku asa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nimekosea nini ya Allah subhanahu, mpaka leo hujanikubalia mimi dua ya kukutana na huyu Ahmad bin Hanbal. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akamtoa Imamu Ahmad bin Hanbal mpaka sehemu ya yule bwana aliyofika. Imamu Ahmad bin Hanbal akafikia msikitini, na ndo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukienda sehemu kwanza fikia msikitini. Hata yeye Mtume akiwa akitoka safari anavyorudi kwanza anafikia wapi? Msikitini kwanza. Afikie kama kuna haja za kwanza msikitini, ndo aende nyumbani kwanza. Sasa sisi ambao hatumsomi Mtume, ukitoka safari shekhe, umebeba hata sio chamana shekhe, umebeba mkate tu, unaona kwamba ukifika msikitini hapa utabaki hapa, ukikutana na Alhabibi Umar hauwezi ukabaki shekhe, ule wa kule tu. Basi Imamu Ahmad bin Hanbal akawa amefika msikitini wa sehemu ambayo huyu bwana yupo. Huyu bwana jina lake limetoka kidogo, lakini sasa amefika pale. Sasa kukawa kuna utaratibu sasa kipindi hicho na mpaka leo kuna baadhi ya mida misikiti inafungwa, kasoro msikiti wetu huu wa Madina ni Abrari, lakini baadaye haufungwi kwa muda wote, njoo tu hapo ufanye ibada, hatufungi sisi. Na kuiba uwezi shekhe, kama unataka kujaribu jaribu, alhamdulillah. Basi yule bwana akafika pale, msikiti umefungwa. Sasa kuna mlinzi pale anamfukuza Imamu Ahmad bin Hanbal pasina kujua man hadha. Bana, toka bwana, mimi nishawekewa utaratibu na imamu hapa, ikifika muda fulani tufunge bwana. Sasa kama shekhe umewekewa utaratibu na rais, afu wewe unajiona upo sawa sana. Basi Imamu Ahmad bin Hanbal alivyotolewa nje akamuombea dua yule bwana, akata anamwombea dua, ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu kanifukuza, kimuongoe, mpe subira, muongoe. Yule kidume ndo kikao kinapita pale, kikastaajabu, mtu anafukuzwa alafu bado anamuombea dua mtu aliyemfukuza. Akamsogelea akamwambia, na shekhe, nakuona unafukuzwa lakini unamuombea dua. Akasema hakadha amara na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu atakayekufanyia mabaya muombee dua za kheri shekhe. Sasa sio kama wewe ukamwombea kama unavyojiombea. Pake kuna mtu mmoja bwana Dar es Salaam pale aliibiwa viatu, alivyo kumbe mwizi hajaondoka, kaiba viatu hajaondoka, kakaa pale. Basi yule bwana akasema, wewe ukifanywa jambo basi uombe dua. Yule bwana akanyanyua mikono, ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu aliyeniibia hivi mpe hali kama yangu. Basi ndo angalie chini, anaangalia chini, akuta jamaa na matende, miguu imevimba. Akawa bwana, hebu she, viatu vyako hivi hapa bwana. Ni Allah subhanahu wa ta'ala, nipe matende tena, shika viatu vyako hivi hapa. Sasa unatakiwa umuombee dua za kheri, sio hizi. Huyu sikakufanyia jambo baya, wewe muombee Allah subhanahu wa ta'ala muongoe. Basi yule bwana akasema, bwana wewe bwana mgeni hapa, basi mimi naomba ufike kwangu. Alipofika kwake yule bwana alikuwa na utaratibu wake wa kufanya istighfari za mara kwa mara, kila anachofanya lazima afanye istighfari kwanza, na tutaona kwa katika kitu cha kujibiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni istighfari kuwa nyingi. Basi lazima kila jambo analifanya astaghfirullah. Basi yule bwana Imamu Ahmad bado hajajitambulisha, na ndo asili sisi ya Uislamu bwana. Uislamu raha, unampokea mgeni bila hata kumjua, kwa sababu unajua tu Uislamu wako unamchukua. Uislamu raha, Sasa wewe ukaona Uislamu wako mpaka leo Muislamu utakayemchukua tu kabila lako shekhe, bado imani yako. Bado kuna Waislamu bado leo wapo kimakabila shekhe. Jamaa yake hapa msikitini ni sehemu waliotoka sehemu moja. Lakini sasa yule baba akamuita jina, hajamchukua kamuweka ndani, bado ndani. Alhamdulillah. Basi Imamu Ahmad anavyomuona huyo kila akamwambia, bwana wewe, mbona nakuona mtu wa ajabu sana, kila unaolifanya unatafuta sana. Akamwambia, kwa hii istighfari unaiona hii, basi sijapatapo kumuomba Allah jambo lolote, ila amenipa isipokuwa jambo moja tu. Imamu Ahmad bin Hanbal akamuuliza, naweza nikalijua hilo jambo gani? Akamwambia, mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala anikutanishe na mwanawazuoni mkubwa Imamu Ahmad bin Hanbal. Imamu Ahmad akastaajabu, alikuwa amelala akanyanyuka, anasema kama dua yako ndio hiyo, ana Ahmad bin Hanbal. Yani sio kukutanishe, Allah subhanahu wa ta'ala amekuletea kwako. Allah subhanahu wa ta'ala na Allahu almusta'an. Shikamana na matako. Jambo la kwanza kabisa katika shuruti ijabatu dua, jambo la kwanza ni ikhlasu lillah. Kama unataka dua zako ziwe zenye kujibiwa, basi jambo la kwanza unaotaka ushikamane nalo ni kuwa na ikhlas. Dua unayofanya ufanye kwa ajili ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha hivyo. Jambo lolote mnalofanya katika ibada, basi mukhlisina lahu din, mfanyie ikhlasi hilo jambo kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu. Na hii ndio sharti kubwa ya kujibiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kama wewe, kuna baadhi ya watu hapa wataleta mbango, bana, mbona sisi tuna mizimu yetu, kila mwaka tunaenda kutambika, na kila tukitambika bana mambo yetu yanakwenda. Sio, unajidanganya, unajitia nuksi tu, hujui tu. Lakini amani na majibu ya kweli yapo katika ikhlasu lillah. Ufanye jambo lako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, wewe ndio umeniumba. Sasa wewe ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ndio umenipa hili. Allah, wewe ndio unaniondolea, niondolee na tawasali kwa kulu Allahu ahad, ndio utawasali, lakini ufanye kwanza ikhlasan lillah, uwe umempokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la pili, alhudhuru qalbi, kuhudhurisha moyo wako mundu awalu duaika ila akhirihi, uhudhurishe moyo wako tangia dua inavyoanza mpaka dua inapokwisha. Uhudhurishe moyo wako katika dua, yakini yako iwe kubwa. Allahu subhanahu wa ta'ala umesema uduuni astajibu lakum, mie ndo ninakuomba hapa saizi. Hudhurisha moyo wako. Waislamu wa leo katika jambo walioferi ndo hili la kuhudhurisha moyo wako, hasa katika masuala ya ibada. Ndio maana tunakaa hapa, mimi nishasema siku moja msikiti mmoja umeibiwa, wakakaa wakasoma dua, sasa tusome dua, mwizi kumbe alikuwa pale pale, akaja kumalizia kilichobakia. Ya mijitu yamesoma pale dua, yapo yapo, tumuangalie huyu shehe, shehe kweli. Sasa tayari mshafeli. Hudhurisha moyo wako katika sehemu ya dua. Angalia masahaba alkiram, sahaba mfano sahaba Ali kachomwa mkuki katika vita moja ya vita, mkuki kama unavyouma, lakini anawaambia mimi kama mnataka huu hapo, mnatakiwa mnitoe, nitoeni muda ninaoswali. Mkuki nitoeni muda ninao. Na walivyomtoa baadaye, alivyomaliza kuswali anauliza, mlinitoa akati nipo katika harakati gani? Akamwambia ulikuwa unasujudu. Maki hakusikia. Manake hawa ihdharu alqulubi fi ibadatihim yalikuwa ni kubwa kweli kweli. Ndio maana wakina Sayyidina Ali kuna kisa chake kimoja, ametoa dirhamu 7. Alivyotoa dirhamu 7, Allahu subhanahu wa ta'ala na akamuomba dua, Allahu subhanahu wa ta'ala akamletea dirhamu 200, dirhamu 200 kwa utaratibu wa ngamia aliyetoka mbinguni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu namna walikuwa wakifanya ibada zao wanahudhurisha kweli kweli mioyo yao. Sayyidina Ali moja katika ya masiku, Sayyidina Ali karramallahu wajha, moja katika masiku ametoka ndani siku ile, siku imekuwa ya hovyo, Hajapata kitu. Na haya ni mafundisho shekhe, kwamba hata wewe siku ikiwa mbaya, sio wewe wa kwanza. Walianza masahaba alkiram, masahaba watukufu, kuna siku zao zilikuwa bado, kuna siku nyingine zinakuwa hazijakaa vizuri, lakini bado walimhudhurisha Allah subhanahu wa ta'ala, walimtanguliza Allah katika majambo yao yote. Sasa Sayyidina Ali siku hiyo katoka Sayyidina Ali akaenda ndani ana dirham 7. Kafika kule anasema hii dirham zangu 7 hizi ngoja nikanunue vyakula vya ndani. Anafika sokoni anakuta kuna mtu anatangaza, bana Mtume kanituma mimi sehemu niende, lakini huko sehemu ninapotakiwa niende mie sina nauli, na nauli ya kule nataka dirham 7. Sayyidina Ali anasema mie natoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kumbe katika dua nyingine ni kutoa, ni katika dua ambazo mtu akitoa anapewa majibu kweli kweli, lakini unapotoa upo katika hali gani? Sayyidina Ali anasema natoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katoa, anarudi nyumbani, anamwambia, anamsimulia mke wake, mke wake anamwambia hamna shaka. Haya, Sayyidina Ali anamwambia basi sasa mimi ngoja niende nikamuone Mtume. Anatoka Sayyidina Ali anataka akamuone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anafika sehemu kuna mtu anamuita Ali, anamwambia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unanifahamu saizi sina chochote, kama huyu mtu umeniletea saizi ana shida sampuli yote mimi sijui. Ndio hivyo wewe shekhe, Allah subhanahu wa ta'ala kuna muda fulani Allah anakuletea shida, anakuletea wewe una shida, lakini anakuletea mtu ana shida. Usikatae alhabibi, unakataa kheri, mwelekee Allah wako subhanahu wa ta'ala, mwambie ya Allah subhanahu wa ta'ala, unafahamu hali yangu na huu mtihani umenipa mimi, ya Allah subhanahu wa ta'ala nijalie kupitia mtihani huu ni faulu yote. Sayyidina Ali anamwambia Allah, ndo anageuka yule bwana, anamwambia bwana, mimi anamwangalia, anaona mtu mgeni, Mwarabu mgeni, anambia mimi nimetoka safari. Ehe, sasa kama nimetoka safari, sasa nimetoka safari, nilikuwa safarini, lakini sasa hizi naona mimi ngamia yangu simhitaji, naomba nikuuzie. Akauza pale kwa dirham 300. Sayyidina Ali akawa anaondoka. Sayyidina Ali anasema na mimi sina hela, lakini anasema na wewe mimi nakukopesha bwana, mimi huyu atakuwa mtihani kwangu, ngoja nikukopeshe tu. Asa sawa nikopeshe. Basi akamchukua yule, anaondoka, amepiga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, sita, bwana anamuita Ali, njoo bwana, nimebadilisha mawazo, mimi safari yangu ndefu, huyo nitamhitaji baadaye. Sasa kwa sababu nilikuuzia kwa dirham 300, mimi namnunua kwa dirham 500. Sayyidina Ali akasema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Akanunua kwa dirham. Kwa hiyo alipopewa 500 akarudisha 300 akabakia. Lakini kwa sababu alikuwa safari ya Mtume, anafika pale anamsimulia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamwambia Ali, kuna jambo lilikukuta, kuna jambo ukalifanya, Allahu subhanahu wa ta'ala akakushushia malaika. Yule ngamia alikuwa ni ngamia ametoka mbinguni na amerudi mbinguni, ila Allah subhanahu wa ta'ala amekuja kukufanyia kutokana na jambo ambalo ulilofanya. Tuwe tunahudhurisha mioyo yetu hasa kwenye ibada zetu. Hapa mtu anasema Sayyidina Ali, huyo Ali wewe, huyo ni Ali. Mimi nasema siku zote, mimi babu yangu alikuwa kipindi cha ibada anawaambia kama mnataka kusema mazungumzo yenu yote, basi mimi nilikuwa nafanya ibada yangu yote, nyie zungumzeni, mimi sitakuwepo hapo. Anaswali hapo, hata mkiongea chochote yeye hasikii. Kwa usiseme wale masahaba tu, wapo watu hata kipindi hichi waliokubali, waliojilazimisha kuhudhurisha mioyo katika ibada zao na walifanikiwa. Jambo la pili ni kuhudhurisha moyo katika, lakini jambo la tatu ni aklul halali. Ndio tunapoferi hapa katika maombi yetu. Huyu muombaji anayetaka Allah subhanahu wa ta'ala hamjibu, anatakiwa awe anakula halali, afahamu inna Allaha tayyibu la yuqbalu illa tayyiba. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mzuri na hakubali isipokuwa mambo mazuri. Yapo makila ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asa, kuna mtu amekuja anasema kaja kaniomba, lakini yeye kula kwake ni haramu, mavazi yake ni haramu, kila alichofanya kwake yeye kajawa na haramu, afu anaomba ya Allah, Allah, ya Allah. Vipi unamjibu mtu kama huyu? Sharti kubwa sana la kula hii ni sharti la kujibiwa dua, ni sharti la kula halali. Wakaenda maanake katika wasomi katika dini tuna sempuli ya watu. Kuna watu wanaitwa mathika, Hawa ni mafakihi kule kule. Hawa hata chakula kinachopikwa labda mtu amealikwa iftari tu na chakula, hawali chakula cha mtu yoyote tu shekhe. Asili ya mpikaji wa iftari mtu mwenyewe ni wenyewe hawali hao, kwa sababu asili yao wenyewe sio kula mpaka sasa sisi kula ni kumaliza, hapana. Wenyewe wanakula wapate kanguvu kidogo kwa kufanyia ibada. Mtu anakula tende tu mashallah, anafanya ibada kweli kweli. Na ndio utaangalia asili ya wale na sisi tofauti, kwa sababu sisi tunakula sana shekhe. Na mimi nasema hivi shekhe, kama wewe unataka kuamka ibada ya usiku, shehe, usiku umepiga wali peti moja, kuamka usiku kazi. Sasa alhamdulillah umepiga peti moja eti na matunda ndo janabi kaniambia shehe uamke usiku. Kwa hata kula kwenyewe watu mtakuwa ule kidogo, lakini hicho kidogo chenyewe ule cha halali shekhe. Asili ya hicho kitu chako kiwe cha halali, ndo baadaye uje kwenye kufanya dua huku. Kuna muda mwingine tunakaa tunahangaika tu. Yapo makila alisema kwa kipindi cha Nabii Musa alikuwepo mtu asi tu kwenye dua ya kuomba mvua, Allah hakuileta mtu asi yule. Mtu mmoja asi. Sasa tunakaa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wewe una beti. Asili yako wewe kubeti shekhe. Umekuja mpaka msikitini shehe unamkeka. Umeshaweka jiji za kutosha. Tuombe dua hapa Allah tukubalie. Haiwezekani shekhe, haiwezekani. Shekhe, wewe unataka tukubaliwe dua zetu, unasongesha. Unasongesha shekhe. Afu tukae hapa tufanye dua ya pamoja ikubaliwe. Kwanza kusema hatuwezi tukakubaliwa shehe. Siku moja tunaenda kuzika mmoja, mtu anasema shehe tuombee dua mvua isinyeshe. Mvua ikanyesha, sasa shehe una imani. Sio wewe mwenyewe unasongeza shehe, mimi ni imani ya kazi gani? Mimi nimekaa nasoma haya tuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Mvua imekuja hapa tena kubwa, tumeloa wote. Sasa asili ndo hizi, kabla ya kukimbilia kwenye dua kule, yale ni matokeo. Huku wewe maisha yako yakoje? Hapa saizi tu shekhe, kama kuna mtu anataka kutumia simu, kuna namba yako ya kupokea. Usitume humu shehe, usitume humu. Unalia kabisa. Na umeambiwa kabisa pale riba. Sasa riba ndogo, riba ndogo ni sawasawa na mtu amelala na mama yake, sio jambo la kucheka. Ile riba ndogo ile moja ambayo unaiona wewe, ah bwana mimi sinasongesha tu nitatubia. Sasa asili ya kujibiwa dua ni huku kwenye kula halali. Sasa kwenye kula halali huko kwenye kusongesha shekhe, ujilazimishe shekhe. Sasa usipende shekhe wangu. Alhamdulillah, vyote vyote vya haramu tuachane navyo. Allah subhanahu wa ta'ala, nilikuwa nataka niongee dakika 5, sasa naona kwa sababu ya mvua, lakini naona nimalizie hizi mbili kwa haraka haraka. Lingine ni adamu al-istijal, kutokukata tamaa katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Muomba Mungu achoki. Wewe umemuomba leo leo tu, kesho hutaki kurudia tena maombi yako. Ah bana, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Nilisema hapa katika mwezi wa Shaabani, manake katika mwezi wa Shaabani ile nisfu min Shaabani inaonekana katika mwezi wa Shaabani ndo Allah subhanahu wa ta'ala alimkubalia dua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuelekea sehemu ya kusalia kuwa ni kibra. Manake mtume alisubiri, sio Muhammad tu, Zakaria kasubiri, Ibrahimu kasubiri, wote walikuwa wakiomba dua hawa. Nabii Ayubu kasubiri miaka 18 anamuomba Allah subhanahu, kasubiri, anamfanyia subira. Wewe leo nani shaka kwenye uwali haupo, swala zako za ile mtihani. Ukiomba dua tu leo, Allah wala mimi nataka unipe bwana, wewe nani shekhe? Allah subhanahu wa ta'ala akawasubirisha mitume wake, lakini ukiachana tu mitume wake, lakini kamsubirisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukilijua hilo tu shekhe, shikamana na dua kuanzia saizi mpaka unakufa wewe uwe ni mwenye kumuomba Allah tu. Shikamana na dua kweli kweli. Jambo lingine ni dua fil awqati alfadila. Tafuta mida ya fadhila, muombe dua Allah subhanahu wa ta'ala katika mida hiyo.
Sawa Sheikh, nitataja michache baina adhana wal iqama. Usipoteze hiyo chance. Thuluthu laili fi kulli yaumi, usipoteze hiyo chance, ile thuluthi ya usiku katika kila siku ile saa 8 pale. Shekhe, amka, acha uvivu shekhe. Anasema mtu mmoja anashangaa eti kwa mtu anaacha kuja kuamka kumuomba Mwenyezi Mungu wake kwa sababu eti amechoka. Kachoka basi asimuombe Allah wake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kile kilichomchosha kumbe ili apate anatakiwa muombe mtoaji, ye kalala. Sasa kuna muda ule tumia shekhe. Ijumaa leo Ijumaa hii ni chance kwa Muislamu. Kuna saatul ijaba katika Ijumaa, kuna saatul ijaba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaisema hiyo, ina wengine waliacha hiyo mutlaq, wengine wakasema yaweza ikawa ni baada ya salatul asri ile saa 1. Kwa hiyo na mashehe, kuna baadhi ya mashehe wakawa wameitumia wakatuwekea utaratibu, baada ya salatul asri kaa, ukisha swali pale kaa, mtake istighfari Allah sana na muombe Allah kwa majina yake ya Allahu ya Rahmanu ya Rahim. Kabla ya kufika huko, baada ya istighfari mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama una jambo lako kubwa, napenda sana kusoma sana, kama una jambo lako kubwa mswalie Mtume mara 12,000. Kama jambo lako kidogo dogo mswalie mara 100 inshallah. Baada ya hapo muombe Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina yake matatu au kupitia jina lake lolote. Kama wewe una shida, labda riziki zako zimekuwa ngumu, muombe Allah kupitia ya Fatahu. Sijui una shida gani, muombe Allah kupitia ya Latif. Kuna majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, yatumie hayo kuomba. Lakini kuna wanazuoni walitumia ya Rahman ya Rahim katika siku ya Ijumaa baada ya salatul asri, walikuwa wakikaa katika mkeka hapo mpaka jua linazama. Sasa wewe unakaa oh, au walikuwa hawana kazi. Wewe una kazi, umefanya nini? Na walikuwa hawana kazi, wanamuomba Mungu. Wewe una kazi, umejenga kushinda Firauni na kazi yako hiyo. Si wewe mhangaikaji tu kama watu wengine. Muombe Mungu shekhe akutoe kwenye uhangaikaji huo. Lakini sasa walikuwa hawana kazi, utaonekana muomba Mungu huyu hana kazi. Haya, wewe una kazi kwa hii dunia umejenga hata robo. Sio dunia tu, hii VETA yenyewe umejenga hata robo. Kaa kumuomba Mungu ndio anayetoa. Udullaha wa antum muqinuna bil ijaba.